Akizungumza na wananchi waliofika katika viwanja vya soko hilo, Waziri Jafo ameagiza halmashauri ya mji wa Njombe kuhakikisha wafanyabiashara waliopisha ujenzi wa soko hilo wanapewa kipaumbele ili warejee na biashara zao kama hapo awali.
Ndugu zangu wana Njombe, naomba niwaambie ukweli, nimefarijika kwa soko hili zuri la Njombe. Maelekezo yangu, mkurugenzi wetu wa mji wa Njombe, sasa hakikisha wale wafanyabiashara wote takriban 506 nadhani wasiopungua, wote wahakikishe wanapata nafasi katika soko hili. Ajenda ya kwanza ni wale wafanyabiashara waasisi wa soko lile la awali. Wale waanze kupata nafasi, lakini nimeambiwa soko hili lina nafasi zaidi ya watu 700. Maana yake ni nini? Unaanza na wale alafu unakuja na wengine wapya kuingia hapa sokoni. Lakini mkurugenzi, naomba nikwambie, sitaki kusikia katika soko hili mtu ana vizimba 7 wengine wanakosa nafasi.
Aidha, katika ziara hiyo Waziri Jafo amekabidhi mfano wa hundi ya shilingi bilioni 5 fedha zilizookolewa na kikosi kazi kilichoongozwa na TAKUKURU kutokana na kuwapo kwa madeni sugu kutoka katika vyama vya ushirika mkoani Njombe ikiwemo Benki ya Wananchi Njombe Njokoba, ambapo mkurugenzi wa TAKUKURU Taifa Brigadia Jenerali John Mbungo amewataka viongozi wa vyama vya SACCOS kusimamia fedha hizo.
Fedha za Njombe Community Bank zilizookolewa zaidi ya 1.1 bilioni na kazi za SACCOS na AMCOS zaidi ya 3.9 bilioni ni fedha nyingi.
Vile vile natoa onyo kwa viongozi wote watakaokabidhiwa fedha hizi kwamba kuanzia sasa wawe makini na watekeleze majukumu yao kwa kuwahudumia wananchi wanyonge kwa uadilifu. Wajifunze kutokana na makosa yaliyotendwa na watangulizi wao. Kinyume hapo wawe tayari kung'atwa na TAKUKURU.
Baadhi ya wananchi waliofika hapa kushuhudia uzinduzi huo wanasema kuwa soko hilo likianza kutumika mapema litasaidia kukuza uchumi wa mkoa wa Njombe.
Lakini pia tunaomba viongozi wa halmashauri ya mji na mkoa pia wajaribu kuweka fursa ambazo zitafanya watu, mradi mkubwa umejengwa alafu watu wanakuwa hawanufaiki na mradi wao.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Jafo hii leo amezindua mpango bora wa matumizi ya ardhi katika halmashauri ya mji wa Njombe, ambapo anasema kuwa mpango huo utasaidia kupangilia makazi mjini Njombe. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.